Hello wapenzi wa kilimo, leo tutaongelea umuhimu wa mbolea ya phosphorus na potassium kipindi cha maua na matunda. Kabla hatujaendelea mbele, tungependa kuwakaribisha kwenye duka letu la pembejeo za kilimo kujipatia bidhaa zenye ubora kwa mahitaji ya pembejeo, kwa mahitaji ya kilimo chako, au wasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71 au 0620 27 28 71. Karibuni sana. Ukiangalia nyanya ni mmea unaohitaji kwa kiwango cha chini cha nitrojeni hasa kipindi cha maua na matunda, kwa sababu matumizi makubwa ya nitrojeni yanaweza kusababisha mmea kukua kwa haraka na kutoa majani mengi kuliko matunda. Hivyo ni vizuri kutumia mbolea zenye phosphorus na potassium ili kuongeza mavuno kwenye nyanya zako. Umuhimu wa phosphorus. Phosphorus kwanza husaidia ukuaji na maendeleo ya mzizi ambao ni muhimu kwa mimea kufikia virutubisho katika uzaaji wake. Na phosphorus pia ina jukumu muhimu la kuchochea mmea kutoa maua na ni hatua muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa matunda. Tukija kuangalia potassium, potassium husaidia katika ukomavu wa matunda na kuongeza ladha ya tunda na kufanya tunda kuwa kubwa. Pia potassium husaidia mimea kujikinga kuwa na upinzani wa magonjwa mbalimbali, ikiboresha afya na kuimarisha mfumo wa kinga. Kwa kutumia mbolea zenye phosphorus na potassium kwa wingi, utasaidia mmea wako au kipindi cha maua, utasaidia mimea kupata virutubisho vinavyohitajika katika uzaaji wake. Ila nitrogen ni kirutubisho muhimu kwa ukuaji wa mimea, lakini kipindi cha maua na matunda umuhimu wake unapungua kidogo ukilinganisha na phosphorus na potassium. Kwa hiyo hiyo ndo umuhimu wa phosphorus na potassium kipindi cha maua na matunda. Asante kwa kunisikiliza. Shomby Investment, tumaini liko shambani.